Welcome to Next Level Savage. Ya, kuna mambo imeweza kutokea hapa kwa mtaa yetu. Ukiangalia vijana wameweza kuwa on drugs. Mostly inasemekana ni injection na imeweza kuua vijana wawili so far. Of which hapa tuko na Mchize na ni mmoja ambaye alikuwa kati ya hao vijana. That's why tunataka kusikiza kutoka kwake. Mchize, tuweza tuelezeaje kuhusu vijana na dawa mtaani?
Je, dawa imekuwa ni hatari manzee. Unaenda unachukua dawa, unapata umechukua dawa yenye si oriji. Ukishachukua hiyo dawa yenye si oriji, unapata umejidunga hivi. Senye umejidunga hivi, mtu anaanguka, unatetemeka. Unakafaa kama 15 minutes ndio uamuke. Sasa inapata watu kama watu kadhaa waamuki. Si kama ndio jana ndio hii watu wa dedi. Sisi tulikuwa tunaopoa, tunaongea nini. So mtu akienda kununua dawa anaenda kujidungia penye anajua, kumbe hiyo dawa inaenda inamuwezea huko. Ni dawa ni kama imewekwa kitu, si dawa oriji.
Ya, na niulize hii dawa yenye mtu anajidunga na ile yenye mlikuwa mna smoke ni same ama ni the same? Yaani dawa ni different ama?
Ni different sana sababu unapata venye iko hiyo dawa ina, yani ni dawa ukitumia, tulikuwa natumiaga hata unaweza vuta hata booster mzima usikii yani effect yoyote, lakini sahii unajidunga kadawa kamoja hivi mtu anaanguka na anazimia, anakaa kama 15 minutes ndio amuke.
Ya, akisema booster anamaanisha ilikuwako ni 10 packs. Mtu alikuwa anavuta 10 packs bila kufanyika kitu yoyote, lakini saa hii wanasema unavuta single stuff lakini unazima for 15 to 30 minutes, of which ndio hiyo anasema ni monanda, wanaita monanda juu ni kali, au sio?
Ni kali sana, unapata inaumiza yani mpaka huwezi fanya kitu yoyote, unalala masaa mingi aje hapo hivyo. So inadhulumu vijana wengi aje hapo. Kitu kama hiyo stuff hivi inafanya yani kama tu vijana hauendi jara venye inafaa ukue jara, haufanyi vitu yani mingi zenye zinafaa ufanye, unaona? So ni dawa hatari aje. Walikuwa wanasema ati sijui ati hizi mambo za Red Cross ati sijui ndio zilikuwa na noma. Mi sikuona hizo hata kazi ziko na noma, sababu unapata shindano tunapewa na hao wasee, na venye wanatupea shindano, hakuna mahali shindano zimeaffect hii shughuli. Kenye huwa inafanya hii shughuli ikuwe si poa ni hizi dawa, si ati shindano. Juu shindano ni poa, unapewa, unaambiwa uchunge, usijidunge, usidunge mwenzako, na inachunga sana, huwezi pata HIV nini, maugonjwa ni mingi sana huwezi pata sababu hiyo shindano. Ndio maana tukaona hawa wasee walifanyaga poa kutuletea shindano, lakini sasa hapa hivi kwa dawa, dawa manze ni dawa mbaya ilikuja, dawa yenye imekuja mtaani si kama hii yenye si dawa poa, yani ni dawa yenye ukijidunga kamoja unazima, unakufa for 15 minutes ndio ujielewe. Unapata hata ulishanyang'anywa vitu zenye ziko kwa mfuko, yani umekufa kabisa. Unapata umenyang'anywa pesa, kila kitu umechukuliwa kwa mfuko juu umezima, umelala kabisa kama mwenye umekufa. After 15 minutes ndio mtu anaamuka. Hiyo kuamuka hapo hiyo after 15 minutes, unaona watu wengi wameumia sana. Juu ya hiyo 15 minutes unapata ukiamuka hivi hauna pesa yenye unaweza tumia, pesa yenye ulikuwa nayo kwa mfuko watu wamechukua. Alafu saa hiyo ukiamuka hujui venye unaanza. Yani ni dawa inafaa ibadilishwe. Kama ni heroin poa, heroin poa tulikuwa navutaga sisi mabusta, lakini saa hizi dawa kadawa kamoja hivi ati kana kuangusha, unapata si dawa poa hiyo. Inafaa tutumiwe na dawa yenye inaweza tusaidia, lakini wasiseme ati ni mashindano zimefanya ati hii shughuli, si hizo mambo za shindano. Shindano ilikuwa inatusaidia sababu tuwezi pata ukimwi, huwezi jidunga na shindano upe mwenzako. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanatusaidia kwa shindano.
Na nikiuliza hiyo organization inawaletea shindano imeintroducia kitu inaitwa Sapta. As in, Sapta ni ile ukitaka kurehabilitate. So unadunga shindano, lakini Sapta unajua ni stuff unakunywa.
Ilikuwa tunatumia hiyo shindano ndio wakingojea kutuletea hii dawa inaitwa Methadone. Na Methadone ilikuwa kuja Nakuru ikuje inakuja polepole, lakini kuna mayutu wengi wanataka kuchange sababu hiyo dawa ikikua hapo hivi itawasaidia au kuchange kufanya vitu zenye ni normal.
Utakuwa kwa life poa. Lakini sasa hiyo methadone ndio hao wase walikuwa wanajaribu kutuonesha tutumie shindano waking'ang'ana venye itakuja. Tulikuwa naona ati kama kulikuwa na shida yoyote ingine mbaya nao.
Of which since mwanze kutumia shindano, mjiona kama hiyo methadone ama hiyo sapta imedelay sana, as in mpaka imefikia pahali na cause death kwa wasee nini, ama inaweza kuwa pia kuna wengine wanatumia, haiwezi kuwa ni watano peke yake wanadunga.
Shughuli venye ilianza haijakaia sana venye hao wasee walikuja tukaingiana nao, juu venye walikuja wamekaa kaa kiasi na venye tumekaa nao, vitu zenye walikuwa wanatuletea kila kitu ilikuwa ni poa, sababu unaletewa box, ukipewa box yako hivi unapata hiyo box iko na kila kitu, iko baka, yani iko na kila kitu yenye unafaa utumie, na unapata ukitumia hiyo kitu you can't share, huwezi pea mwenzako atumie, unaona ni we mwenyewe utaitumia. Ukishaitumia we mwenyewe unapata effect za hizo vitu si sana, lakini senye uko peke yako hivi unapata hiyo shindano ukiitupa hivi mwingine anaweza chukua akajichapa pia ye. Ndio maana tulioneshwa tutumie hizo mashindano kwa wingi. So unapata mtu ako na hizo shindano mingi, unaweza pata mi niko nazo keja hata kama box kama 50, hizo ni zangu tu za kutumiaga, unaona. Saa hizo box hakuna mahali zimeleta ati ile madhara ati sijui nini. Tulikuwa tunakujaga tu tunachukua heroin kama ni dawa, hiyo daba tunachukua kwa mwenye tunanunua, tunaenda tunashake na hizo vitu ndio zinatusaidia kutumia. Lakini saa hizi unapata ukienda uchukue hiyo dawa, hautumii dawa mingi, unatumia kadawa tu kamoja hivi. Na kadawa kamoja kana kuangusha, unazima for 15 minutes, yani umekufa ujielewi. Yani wewe tu umelala, umeona?
Yeah, of which unaweza sema hii cause yenye imefanya hii death itokee, unaweza sema ni inaweza kuwa ni same na msee alijidunga hiyo period ya kuzima hiyo 15 to 30 minutes ikakuwa ndo amezima kizimaga kabisa, ama itakuwaje?
Unajua sasa kama mtu ndiye azime na kizimaa kabisa, ilikuwa ni ndiye azime kabisa, hiyo ni dawa. Hiyo dawa imechukuliwa, after dawa kuchukuliwa imeenda akaenda kwa nyumba yake. Seme mi niko na keja yangu, nikienda keja yangu si niko na shindano yangu, ndaenda keja nichukue hiyo dawa nitengeneze fiti, alafu nitafute vein penye ndajidunga. Nikishajidunga hiyo dawa ni relax. Unapata penye nime relax hivi juu ni dawa imbo ninazima hapo hivyo. Naweza pata nimezima tu, nimekufa kama dakika 15 ama 10 minutes. Haujielewi, yani wewe uiko tu hujielewi. Senye unaamuka hivi unajaribu kuangalia, ni kama una refresh body yako, unaanza kufungua vitu zenye ni vitu mpya mpya.
Okay, na mkikosa ina madhara gani?
Si ndio hiyo sasa effect yake. Ukikosa dawa unasikia mwili joints zina, yani zina nguvu.
Na mnakula ama haina appetite?
Haina appetite hiyo. Unapata watu time mingi ya kula mtu ana time mingi ni ya kudenga, mtu ame relax tu, amefunga, amedenga tu yani. Hauna venye unaweza fanya nini, yani tu wewe uiko tu umeishiwa nguvu, umetulia tu.
Sawa. Tunashukuru kwa nini yako.
Je,
Tafuta wakati mwingine utupatie habari zaidi. Sawa sawa.
ni sasa bro.